Ni kweli nilifanya, lakini nimekuja kugundua kwamba mimi ni mjinga, kwamba kwa nini nilifanya vile. Nina nafasi kubwa ya kuishi. Yaani mpaka Mungu kanipa pumzi na kuna watu wengine wanapoteza pumzi zao. Unajua linapotokea tatizo, tunakuwaga tunakimbilia kutafuta suluhisho hapo hapo bila kukaa na kujitafakari. Hakuna mtu yote ambaye anapenda watu ambao wanawapenda wamuone mtu mbaya. Ilifika muda nilichoka, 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 nilichoka. Ni kosa na ni dhambi kufanya hivyo. Lakini nilikuwa katika msongo wa mawazo.
Waligani mpenzi mtazamaji wa Global TV Online, naitwa IMELDA MTEMA na hii ni IMELDA MTEMA Exclusive ndani ya Global TV, na tutaenda kufanya exclusive nzuri sana na mwanadada Lulu Diva. Tena tutafanya ndani ya ndinga yake kama hii, tunaenda kufanya ndani ya ndinga kali. Tutaenda kujua mambo mengi kuhusiana na msanii huyu wa muziki, lakini pia msanii wa Bongo Movie. Ataenda kutueleza mambo mengi ambayo wewe unayasikia hujayapata majibu yake, au unaona kwenye mitandao lakini ulikuwa hujapata basi majibu yake moja kwa moja. Basi kwa kinywa chake ataenda kuyajibu yote. Naomba uendelee kuwa nami uangalie interview nzuri mwanzo mpaka mwisho. Mambo leo, unaendeleaje?
Poa. Naendelea vizuri.
Kwanza hongera kwa ushindi wa tuzo. Ilikuwa tuzo mbili, eh?
Yes.
Hongera sana. Na unajua wengi wanaweza kujiuliza zile tuzo zilikuwaje na mambo yalikuwa yanaendaje.
Zilikuwa ni tuzo za Zikomo Awards zilifanyika nchini Zambia na mambo yalienda hivyo, watu walipiga kura, ni mapendekezo ya watu. Yaani watu walikuwa wanachagua mtu ambaye anataka shiriki katika hizo categories. Mimi nilikuwa kwenye categories 4, nikashinda 2, 2 nikakosa. Kwa hiyo ushindani, si unajua.
Na baada ya kurudi sasa nyumbani na zile tuzo, unajua kuna zile shamra shamra, kuna mastaa wa upande sasa wa filamu, lakini kuna mastaa wa upande wa muziki. Nani ambao walikusupport? Nani ambaye unajua kuna watu wanakupigia simu hongera, ulipata hizo simu?
Nilipata simu za hongera, marafiki zangu ambao wananipenda, ndugu zangu walikuja kunipokea airport. Yes, nilifurahi, ulikuwa ni wakati mzuri kwao kwa sababu mimi kiukweli jamani sijawahi kupokeaga tuzo nje ya Tanzania. Nilipokeaga katuzo Kenya. Baada ya hapo sijapokea ni nje ya East Africa, sijawahi. Kwa hiyo that is my first time. Nadhani more mambo mengi yanakuja, yani vitu vingi vinakuja. Kwa hiyo ni mwanzo wa kufunguliwa vitu vingi. Kwa hiyo kufanya kitu na sehemu nyingine, nchi nyingine, kuona wananchi, kuona, kupiga kura. Kwa hiyo ilikuwa ni chachu na marafiki zangu, watu wangu wanaonisupport kwenye kazi, mpenzi wangu na kila mtu. Walikuwa hivyo, walikuwa wanatamani, yani walihusika kunifurahisha kwenye ile siku yangu ambayo nilirudi.
Unajua unapopokea tuzo mwingine anakuambia hii tuzo ni ya nani, hii tuzo ni ya nani, inakuwa kama ni zawadi kwa watu fulani, lakini zile tuzo zako mbili wewe kwako unamdedicate nani?
Namdedicate mama yangu na baba yangu, wazazi wangu niseme, kwa sababu ni walinifunza kuto kukata tamaa, walinifunza kupambana. Pasi wao isingekuwa mimi na wala leo hii isingechukua tuzo. Kwa hiyo naidedicate tuzo hii kwao na naidedicate inshallah kama siku yote nikija kupata mtoto awe wa kike wa kiume, dedicate kwake ikawe chachu ya kumfanya na yeye aje awe kinara kama mimi mama yake. Au pia naidedicate kwa watu wengi, naidedicate kwa watu wote ambao wamenisupport na vijana ambao wako mtaani wanatamani kupambana na kunyanyuka. Kama una ndoto ukifanyia kazi unaweza kuwa. Leo hii mimi sikujua kama ningeweza kupokea tuzo. Kwa hiyo hata wewe ambaye unapambana, ipo siku yako.
Ulisema kwamba ulifurahi ukawa na mpenzi, mpenzi wako alikusupport. Wengi wao pia wanajiuliza, unajua kuna mambo yalitokea kwamba Lulu
Sijasema mpenzi wangu alinisupport, nimesema mpenzi wangu ni mmoja wa watu waliofurahi na kuja kufurahia furaha yangu na
Ya, ndio hapo tunarudi kwa mpenzi wako Lulu. Tulisikia mara umeolewa na huyu Kani, sijui anayeongea kwenye anaokuaga na watoa nani ehe, na watu wakasema ndo mwanaume ambaye nini ndo mwanaume ambaye kwa sasa hivi uko na wewe sasa hivi na vitu vingi kubadilisha. Na hapa tena nimeshangaa huko na baibui, huko na hijabu, nimeona vitu vipya.
Hapana. Vitu ambacho watu hawafahamu, mimi ni mtoto nimetoka kwenye familia ambao watu wanasoma sana dini. Ukimwona mjomba wangu mimi ni ustazi kabisa, anaitwa Abdul.
Yani ni stars kabisa, yani ana mambo hayo. Kwa hiyo nimeshazoea haya maisha ya hivi, kuvaa madera nikiwa kwenye mambo yangu tu ya kawaida. Kwa hiyo ni kuna Lulu Diva afu kuna Lulu. Huyu ni Lulu. Ndio mimi jinsi nilivyo. Sijaolewa, niwaambie tu ni watoe wasiwasi. Niwatoe wasiwasi kwamba sijaolewa. Ndoa ni jambo la kheri. Natamani sana ndoa. Natamani kila mwanamke anatamani sana kuwa kwenye ndoa. Na nahitaji kuwa kwenye ndoa kwenye muda sahihi. Na natamani nipate mwanaume ambaye atanielewa zaidi. Lakini kusema nimeolewa na Mabrukani, hapana. Hajawahi kunioa, hatujawahi kufunga ndoa. Mimi Mabruk ni mshikaji wangu tu, ila zile nini zake anazopostigi huwaga anatumiaga labda akitaka kufikisha ujumbe, labda kama vile anavyomtumiaga jina fulani fulani. Kwa muda mwingine anatumiaga Lulu kama vile ili kufikisha zile tenzi zake vizuri kwenye watu. Kwa na sasa watu ndo wakaunganisha doti, na mimi sijai kumuonyeshaga mpenzi wangu. Na nishawaambiaga jamani, hamwezi kuja kumjua mpenzi wangu mimi, labda niwe nimefunga ndoa, kwa sababu bado sijaolewa, nitamuonyeshaje mpenzi? Kwa hiyo sisi na mwanamke ni rahisi sana kuonekana muhuni kuliko mwanamume. Hata kama wewe ndo unatendwa unaumizwa, lakini leo unamuonyesha Abdalla, kesho kutwa unamuonyesha Athmani, wiki ijayo unamuonyesha huyu, watu wanakuona hivyo. Kwa hiyo mimi natamani hata kama watu wanahisi, lakini isiwe ni hivi, yani nisiwaonyeshe. Kwa kuhusiana na Kani, sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu, naongea naye sana. Anayajua hata mahusiano yangu, anaelewa hata mambo yangu, namjua mke wake. Kwa hiyo yani hatuna chochote, sijui kwa nini watu wameunganisha hizo doti.
Na hiyo haikuleta shida sasa katika mahusiano yake na kwenye mahusiano yake, mahusiano yako na mahusiano yake.
Mi hata sijaulizwa, sijui yeye. Mi sijahataulizwa na wala sijaambiwa chochote, sijui kwa upande wake mwenzangu.
Na sasa kuna maisha mengine Lulu, mengine kabisa umeanza, tunajua matatizo yalikupata, lakini una maisha mengine sasa yamekuja upya. Hebu maisha ambayo mapya umeanza yakoje kwa sasa hivi?
Najipenda mimi sana. I put myself first kwenye kila kitu. Najiweka mwanzo kwenye kila kitu. Imelda najipenda mpaka najipenda tena. Najitambua. Kuna mahali ambako nimeona kwamba hakuna mtu mwingine yote ambaye anaweza kuwa na uchungu na mimi zaidi yangu mimi mwenyewe. Yaani mtu mwingine hawezi, kuna vitu vyake ataviweka priority, lakini mimi siwezi kuwa priority kwake. Lakini na kama nitakuwa, basi nitamshukuru sana na nitampenda pia sana. Then niko kwenye maisha fulani ambayo siogopi kuumizwa, siogopi kutendwa, cause ni tayari nimeshapitia. Hakuna maumivu magumu ambayo nimeyapitia kama maumivu ambayo niliyapitia. Kwa hiyo chochote kinachokuja kwenye maisha yangu mimi nakipokea kwa mikono miwili na kumshukuru tu Mwenyezi Mungu na kumweka Mungu sana, na jitahidi sana nisiwe mtu wa kucomplain. Yes.
Na pia Lulu, kuna jua katika maisha kuna milima, mabonde, kuna changamoto mbalimbali. Hapa nyuma ulikumbwa kama na changamoto fulani kuhusiana na mitandao ya kijamii, hasa mapicha kuvuja na vitu vingi ambavyo havikuwa vizuri. Kwenye hilo watu wakasema Lulu amekunywa sumu, amejiua na nini na nini. Hii limekupa changamoto gani na baadaye pia ulijifunza nini?
Unajua linapotokea tatizo tunakuwaga tunakimbilia kutafuta suluhisho hapo hapo bila kukaa na kujitafakari. Hakuna mtu yote ambaye anapenda watu ambao anawapenda wamuone mtu mbaya. Kila mtu anapenda kuwa ni mtu mwema kwa watu wake wa karibu na waliomzunguka. Kwa hiyo unapoona kwamba mambo yamekufika, kuna muda unachoka. Hamna kitu, mimi nasema mimi nishe kupitia msongo wa mawazo, nishaumia. Nikaona kwamba siwezi kuendelea tena na maisha, yani naona kila mtu anipendi, kila mtu ananifanyia tu maumivu, kila mtu ananitesa, ananifanyia karai karai, kisha hili linakuja hili, kisha hivi. Yani sasa kama vile umeshakosea hadi dunia tena. Kwa hiyo nikaona panya we. Sumu yako iko wapi we, nichanganye na koka. Ui.
Kwa hiyo ukachukua sumu kabisa na koko ukachanganya.
Nilichoka Imelda. Ilifika muda nilichoka, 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 nilichoka. Ni kosa na ni dhambi kufanya hivyo.
Lakini nilikuwa katika msongo wa mawazo, nilikuwa kwenye stress, nilipitia wakati mgumu na ninakiri hilo. Na mimi nisipokiri nitakuwa ni mnafiki na nitakuwa mimi ni kioo cha jamii. Ninahitaji wasichana wenzangu nje wajifunze kupitia mazuri yangu na mapungufu yangu. Kwa hiyo ni kweli nilifanya, lakini nimekuja kugundua kwamba mimi ni mjinga, kwamba kwa nini nilifanya vile. Nina nafasi kubwa ya kuishi. Yaani mpaka Mungu kanipa pumzi, na kuna watu wengine wanapoteza pumzi zao. Mungu amenipa pumzi, mimi nataka kuikata kwa nini? Kwa ajili tu ya maneno ya watu, kwa ajili ya mtu alifanya kitu kwa ajili ya kujifurahisha yeye, kwa ajili ya mtu alifanya kitu kwa ajili tu aonekane yeye ni bora, au yeye ni mtu ambaye anatambua sana vitu. Hamna mjuaji sana katika hii dunia. Na ndio maana mimi nilimshtakia Mwenyezi Mungu na nimemsamehe kila mmoja, na ninachoangalia naangalia mazuri zaidi kuliko mabaya.
Na nani alikuokoa katika hilo? Samaki hilo ni shimo la kifo kabisa.
Kuniokoa kwenye kufanya nini sasa?
Yaani kwenye kuchanganya koka pamoja na sumu, nani aliweza kukuokoa kwa haraka?
Nilikuwa na dada yangu Mamu, nilikuwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Halima, na dada yangu wa nyumbani anaitwa Mariam. Kwa hiyo nilikuwa nao, mimi nilitoka tu kidogo nikaambia nakuja, nikatoka chini, nikaa nimemtuma bodaboda, bodaboda sielewi, kwa mimi yani sipende hata kuielezea, kidogo inaniumiza.
Okay, pole sana. Sasa Lulu, pia kama unavyosema umebadilisha maisha yako mengi, lakini na pia sikuoni sana kama vile ilivyokuwa zamani, lakini hata wale marafiki wa zamani sikuoni nao, hasa hususani Wema. Sioni kama tena hata mkiwa vile marafiki, na pia nakumbuka kama sijui nitakuwa nimekosea, lakini sijaona hata ukimuishi kwenye birthday yake.
Kwenye birthday nilimuishi. Tunaonana, lakini unajua maisha, tunaamini sana kwenye mitandao. Tunaamini kwamba mpaka watu wapendane ni mpaka wapostiane, watumiane message. Mi Wema sio rafiki yangu tena, ila amekuwa ni dada yangu, ni mwanafamilia wangu. Amekuwa ni moja ya mtu ambaye yuko na mimi kwenye vitu vingi. Hata nilivyokuwa hospitali, nilivyokuwa ni kuna vitu ambavyo vilikuwa haviendi sawa, she take care of. Kwa hiyo na mimi mwenyewe kuna muda na vitu vyake haviko sawa na take care, kwa sababu ni rafiki yangu, ni dada yangu, ni mtu ambaye tuko karibu, lakini mi am not kufanya vitu kwa kuonyesha watu. Idris ni kakaangu, nakutana naye kila siku. Lakini mtu anaweza akasema wewe na Idris sasa hivi hamko sawa, lakini nimekuwepo na Idris leo asubuhi. Kwa hiyo yani mimi siamini sana katika mitandao, katika nini. Na kuna muda pia tunakuwa, kila mtu anapata nafasi ya kuweza kufanya maisha yake kwa wakati wake. Kuna muda mtu unahitaji muda wako kujitafakari, kujiangalia kwamba okay, nimeshafanya 1 2 3 4 5 6. Kipya kipi? Au kitu gani nifanye tena? Kuna kazi, watu tuko busy na makazi. Mimi naweza nikakaa nisikutane na rafiki yangu, hata wewe Imelda ni mtu wangu wa karibu, lakini nakaa miezi mitatu miwili hatuonani, lakini haimaanishi sikupendi. Nakupenda unanipenda, lakini zako uko zako busy na kazi na mimi niko busy na kazi.
Ni kweli kabisa. Lakini kingine Lulu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, ni yani umekuwa tofauti, labda tukija kwenye ngozi, na kuna kitu tuliongeaga ukaniambia uliamua kuweka kila kitu pembeni, mkorogo na nini na nini, na imerudi ngozi yako. Hii bado unaendelea nayo tiba yako?
Nimeshamaliza sasa hivi, nimemaliza sasa hivi, nimeshaiacha ngozi yangu iendelee kama zamani ilivyokuwa inajiendeleza. Kwa hiyo sometimes ile unajua ni za urembo. Kwa hiyo ukitaka kuongeza kidogo mambo yaonekane nini unafanya. Kuna ambao wanataka kuwa weupe, kuna ambao wanataka ngozi zao zirudi. Kwa hiyo lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua kuwa pia na ngozi yako tu bila kuwa na madude yoyote. Mimi kweli napaka lotion, kuna lotions ambazo napaka lakini sio ya makali, yani lotions tu za kunifanya ngozi yangu iwe nzuri, nyororo, lakini sio kubadilisha rangi.
Kuna kitu kingine Lulu, mimi nakitafakari sana juu yako, lakini inawezekana sijui kama kuna watu wanakiwaza, lakini mimi nawaza, unajua nikikuangalia kwenye ulimi wako umetoboa, na kutoboa ulimi sawa, wengi wanatoboa, ila tu ni ujasiri gani uliupata wa kutoboa ulimi?
Sasa hivi nimekitoa.
Kwa nini umeamua kukitoa?
Mamangu alikuwa kipendi, kwa hiyo alivyofariki na sikutaka kuendelea kufanya vitu ambavyo yeye alikuwa havipendi wakati uko hai.
Kwa hiyo wakati umekitoboa alikuwa hapendi kabisa.
Alikuwa anaogopa anahisi nitakimeza. Na alikuwa ananiambia tu kwamba unajua kuna vitu vingine tunafanya Siku zinavyozidi kwenda unajifunza, eh? Kwa mimi ni urembo na niliufanya mimi kwa urembo, lakini si kila mtu ambaye anaweza kufikiria kama ni urembo. Mwingine ana majibu yake binafsi. By the way, siangalii sana mtu anafikiria nini, kwa sababu kuna watu wengine pia wanaamini kwamba tattoo ni uhuni, lakini mimi nina matatu. Umenielewa? Kwa hiyo hata mamangu nilimwonyesha alinielewa, lakini ananiambia tu ni hatari hiyo. Kwa hiyo sikutaka kuendelea, yani akiwa kule bado ana masononeko, kwani mwanangu ametoboa kwenye nani, ametoboa huku, ametoboa. Nikaona sasa hiki kinasaidia, nikakitoa.
Mimi nataka kujua siku ulivyotoboa ilikuwaje, uliweza kula, ulikaa muda gani
Kwa hiyo sasa hivi sina. Sikula siku 3 na unaenda kwa ule vitu vya baridi, utafune mabarafu, kama unakula ni vyakula vya maji maji. Kwa hiyo vinakuwa navyo pia visiwe vya moto.
na kuongea?
Si unaongea papatu papatu.
Maana baada ya kutoboa kula siku, au kula siku 3
Na siku 3 no, kula unakula sio kama vile mtori mwepesi, alafu usiwe wa moto kwa sababu ni kidonda.
na kupata kuzima. Mwingine anasemaga anazimiaga.
Huyu alozimia jamani, huu ni urembo unajua, ni kama kutoboa masikio, pua. Kwa mimi nilitoa tu hapa nikaamua kuweka urembo wangu wa pua kwa sababu naamini nina pua kazuri kidogo.
Kwa hiyo kakaweka.
Mwenzangu.
Lulu wangu, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa, sasa ni swali la mwisho. Mwanzo ulikuwa unasema unapenda, hakuna kitu unachokipenda kama watoto, unapenda kulea, na ulikuwa unasema umri wangu umefika kupata watoto. Sasa sijajua umejipanga vipi, maana ndio mwaka umeisha, lakini Mungu akitujalia tutaanza mwaka mwingine.
Nadhani tuangalie mwaka mwingine tena. Nadhani tuangalie chapter inayokuja itakuwaje. Hii kidogo ilikuwa busy sana.
Neno lingine zuri kabisa kwa watu, kwa nani unataka kuambia watu wako, marafiki zako na vitu vingine?
Napenda sana, endeleeni kufuatilia Global Online na Global TV. Nawapenda sana sana sana. Asante Imelda, asanteni wote kwa kunisupporti. Jamani, natoa ngoma yangu, msiache kusubscribe my YouTube. Nawapenda, mkawe na amani na Mungu awatangulie.
Haya, asante sana Lulu, tunashukuru kwa kutupa nafasi yako. Muda mzuri, tumezungumza mambo mawili matatu tukiwa ndani ya ndinga. Hii ndinga la kwako, eh?
Hivyo uniombee ya kwangu, uniombee mwaka huu tupige vigele.
Wewe karibu unaolewa. Maana hii shughuli sio la kawaida.
Wapi? Tuombe. Lakini nakwambia kwa mwaka huu sidhani, ila ifike mwaka 2023 afe kipa afe beki, tutagawana majengo ya serikali.
Mara Johari alisema labda kwa sababu alivaa mashela mengi sasa amepigwa nuku.
Mimi nimelivaa lini? Nilivaa mara moja tu, ile tamthilia moja ndio imenitia nuksi. Hapana, labda hizo posa posa zimekuwa
Kwa kuwa kuna pesa zilikuwa zinaongozana.
sitaki.
Kiwanja chako utajiri wako, wanasema kizuri kula na nduguzo. Na sisi timu nzima ya Infinity Real Estate tuna habari njema sana kwa wale wote wanataka kuja kufanya uwekezaji Dodoma, iwe uwekezaji wa makazi au biashara, na wakaribisha sana. Tuna mradi mpya ambao upo Michese. Michese ni eneo ambalo ni karibu sana na mjini, ni chini ya kilomita 7 kutoka mjini kati mpaka eneo la viwanja, na pia Michese ni eneo ambalo linapakana na Itega. Na pia katika mradi wetu tayari huduma za kijamii zimeshafika kama maji, umeme, barabara zimeshachongwa na zipo kwenye kiwango cha lami kabisa. Tayari pia majirani wapo wameshaanza kufanya uwekezaji. Katika mradi wetu viwanja vyetu ni low density. Nikisema low density inamaanisha kwamba viwanja ni vikubwa, vinaanzia square mita 800, 900, 1000 na kuendelea. Ni eneo ambalo tayari limeshapimwa na kuhakikiwa na mamlaka husika, na pia tayari viwanja vina hati miliki kabisa. Kwa wale wote ambao wanataka kuja kufanya uwekezaji, Michese ni sehemu ambayo inafaa sana. Kama nilivyosema hapo awali, ni karibu sana na mjini na pia huduma nyingi za kijamii zimeshafika. Kwa hiyo nawakaribisha sana. Pia viwanja ni bei rahisi sana, tunauza shilingi 15,000 tu kwa siku ya mita moja. Karibuni sana Infinity Real Estate Dodoma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.